Kweli ni kwamba ndoa zina changamoto nyingi sana. Kama usipotumia akili kwenye kufanya maamuzi, unaweza ukapoteza kila kitu. Nikushauri tu kidogo, kama hauna sababu ya msingi ya kuoa ama kuolewa, basi endelea kutulia kwanza. Usikurupuke kufanya maamuzi wala kutumia hisia kufanya maamuzi. Sasa hii picha natumaini itatufunza kitu kizuri sana. Twende pamoja na kuomba tu usisahau kusubscribe, kwani wewe ndio familia yangu na kutegemea. Na hapa kuna huyu mchizi anaitwa Rex. Amenuna kishenzi. Kuna mke wake ni huyo hapa. Anakuja kumuomba samani kwa kuchelewesha chakula kwani ana njaa kishenzi. Huyu mke wake anaitwa Yolanda. Ni familia inayopendana kinoma. Changamoto yao kubwa ni kupata mtoto. Sasa ngoja tuone nani mwenye shida ya kupata mtoto. Je, ni Rex au ni Yolanda? Samahani baby, chakula kinaiva sasa hivi. Nipe dakika kadhaa tu namaliza. Huyu ni Yolanda akimwomba samahani mume wake kwa kuchelewesha kupika chakula, na anamwahidi atapika chakula chake pendwa sana. Basi ndio hivyo, Yolanda huyo hapa anarekebisha chakula jikoni. Anatia chumvi kama kawaida. Yeye anaamini akiwa anapika chakula kizuri kweli, yani ambacho mume wake atakipenda. Sasa tayari amemaliza kupika na ameshaandaa chakula, kipo mezani sasa na kipo tayari mume aweze kula. Sasa kile chakula baada ya Rex kukionja tu anashtuka, anaona chakula ni kibaya sana. Alianza kutema mzee, ni chakula gani hiki? Chakula gani hiki kina ladha hii? Basi Rex alionyesha ana hasira na amechukizwa na chakula kile, ladha yake hajaipenda kabisa. Na hapo mwanzo alikuwa anaonyesha na njaa kishenzi. Sasa hapa Yolanda anashindwa kumuelewa Rex, chakula imekuwaje kina ladha mbaya? Mpenzi wangu, ni nini haya unafanya? Imekuwaje umeacha kula chakula changu? Hivi unajua muda ambao nimetumia kupika kile chakula? Oh, kweli? Yaani umeniwekea sumu katika chakula na unategemea nikione ni kizuri, si ndio? Sumu? Sumu gani? Kwa kitu ambacho nakikumbuka, kile ni chakula chako pendwa. Oh, najua na hauna idea yoyote kuhusu muda niliotumia kukupika kile chakula, nikiamini ni chakula chako pendwa, halafu nakuja kuniambia nimekuwekea sumu. Inawezekanaje mpenzi wangu? Oh, kama hujui umeweka sumu, basi iko hivi, chumvi ni sumu kali sana, inaweza kukuletea magonjwa ya moyo kama ukiizidisha, na hivyo ndivyo unavyotaka kuniua kisa sumu ya chumvi. Okay, sawa, nenda kale chakula chako kizuri. Sasa hapa Yolanda hajui kama aliweka chumvi nyingi au imekuwaje kuwaje chakula kina chumvi. Akikumbuka yeye alionja chumvi na chumvi ikawa sahihi kabisa, lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa ndiye anamfanyia drama. Kuja tuone huku mbele nia yake ni nini umchizi. Basi Yolanda alishuka chini na kuja kukionja hiki chakula na akakutana na chumvi nzito kali sana. Sasa hapa Yolanda ndo akajilaumu kabisa kuona amemlalamikia mume wake bila kujua kweli chumvi ilikuwa kali sana. Sasa hapa haijulikani nani aliweka chumvi nyingi, na yeye anachokumbuka aliweka chumvi ikiwa sahihi kabisa. Sasa hapa ana rafiki yake huyu, mara nyingi sana amekuwa akiongea naye kuhusiana na matatizo yake ya ndoa. Huyu anaitwa Kesi. Kesi anajaribu kumshauri kwamba inabidi afuatilie ni nini kinaendelea katika ndoa yake, kwani imekuwa ni matukio ya mara kwa mara na ndoa yake imeonyesha haina amani katika muda mrefu sana. Sasa anamshauri kumwambia kwamba inabidi awe makini kuchunguza ni kitu gani hiko kimeingia katikati ya ndoa yao, lakini Yolanda anaona kabisa hakuna kitu kilichoingia ndani yake katika ndoa yake, na hawezi akanyoshea kidole kitu chochote ambacho anakihisi kwamba kinaweza ikawa ni tatizo katika ndoa yake. Sasa rafiki yake amuuliza, vipi kuhusiana na watoto? Imekuwa miaka mingi sana Rex hana hitaji lolote la mtoto, hajawahi kulalamika kabisa kuhusiana na kutaka mtoto. Oh, labda ni ishu zake za kazi, lakini ninaamini kuna kitu ambacho kipo nyuma ya hii ndoa ambacho kinasababisha magomvi yote haya. Basi rafiki yake alitumia nguvu sana kumshauri Yolanda juu ya kufuatilia ni nini shida ambayo ipo hapa katika ndoa yao. Sasa yeye aliwaza labda ni upande wa mtoto, lakini pia pengine aliwaza upande wa kazi, ila Yolanda yote hayanyoshei kidole kabisa, wala hafikirii kama inaweza ikawa ndio tatizo. Usiku huu hapa mchizi Rex akiwa anafanya kazi, mpenzi wangu, samahani, haikuwa kusudio langu mimi kuweka chumvi nyingi, sijui ni nini kilitokea, naomba unisamehe sana. Sasa hapa ni Yolanda akimuomba samahani mume wake kwa kosa alilolitenda la kuweka chumvi nyingi kwenye chakula. Basi mchizi akamsamehe na kumwambia hamna shida, tuko pamoja mpenzi wangu, wala hata usijali. Basi kama kawaida ukakumbatiana na unyama ukaendelea. Sasa leo asubuhi mchizi Rex kama ana mawazo fulani hivi anataka kumshirikisha mke wake, akamwambia bebe, kuna kitu nimefikiria sana juu ya matatizo ambayo yanatokea kuhusiana na sisi, na hisi ni sababu akili yako unayoitumia sana kwenye swala la kupata mtoto. Ni wakati sasa ambao inatakiwa tupate mtoto. Sasa hiyo inaingiliana vipi kuhusiana na chakula? Oh, kila kitu mpenzi wangu, ninaamini unatumia akili yako kubwa sana kufikiria mtoto, kitu ambacho kinakufanya upoteze kabisa concentration ya vitu vingi. Ndio maana unafanya vitu ambavyo pengine hujatarajia kuvifanya. Mpenzi wangu, iko ni kitu ambacho kiukweli siwezi nikakikubali. Kwa unamaanisha hakuna kitu ambacho nakifanya sahihi? Oh, hapana, sio kitu ambacho ninamaanisha hivyo. Vitu vingine unavifanya sahihi, lakini kuna tafuta tatizo tunaweza tukalitatua vipi? Sasa nilikuwa nafikiria pengine tunaweza tukamwajiri mtu wa kupika ili akusaidia kwenye haya masuala ya upishi, lakini ili upate muda wa kujiandaa ili kuwa mama sasa. Sasa hapa ni kwamba huyu mchizi ameleta idea ya kumwajiri mpishi awe napika ikiwa Yolanda haingii jikoni kabisa ili kuanza kufikiria mambo ya uzazi ili waweze kupata mtoto. Sasa mchizi alikuwa hana habari kabisa na kupata mtoto, ila sasa ameona ni tatizo na analitatuaje, anafikiria ni amwajiri mpishi. Sasa hapa na hapa ndio tatizo lote linaanzia hapa, ila Yolanda anaonekana kabisa kutounga mkono hoja ya Rex ya kuleta mpishi. Okay, sawa, mimi nimekusikiliza, nilikuwa najaribu kufikiria tu. Basi mchizi akamwacha mke wake na Kuamua kuondoka zake. Hapa Yolanda kama kawaida anamletea yale mawazo ya mume wake rafiki yake. Rafiki yake anamtuliza na mwambia unatakiwa utulie na ufikirie sana hili swala. Rafiki yangu, nimeweka nguvu sana kubwa ili kulinda ndoa yangu, lakini naona mtu atakayeingia hapa sasa anaweza karibu ndoa yangu. Hapa ni kwamba Yolanda anawaza mwanamke atakayeingia hapa ili awe mpishi anaweza akamchota mume wake kwa sababu anapenda kula, anaweza akampikia vitu vizuri sana, vitu ambavyo Yolanda huwaga hampikii kabisa mume wake. Basi huu ni wasiwasi mkubwa sana wa Yolanda. Basi rafiki yake anamshauri kwamba inatakiwa atulize akili na atafute namna ya kuweza kulishinda ili kwa kuongea na mume wake. Yolanda, hakikisha unamshawishi kwamba unajua kupika na unaweza kupika vizuri. Hili swala sio swala zuri sana. Rafiki yake pia haungi mkono swala la mdada wa kazi kuingia pale kumpikia mume wake. Basi anamshawishi sana Yolanda aweze kufanya juu chini, awe anampikia mume wake na amshawishi kwamba anaweza akapika vizuri. Basi Yolanda ilibidi atulie na kutuliza kichwa kinoma kujua atafanyaje. Na sasa ushauri aliochukua kwa rafiki yake ilibidi aufanyie kazi leo. Akaingia jikoni na kuandaa mapishi vizuri sana. Oya, oya, hapo mizigo ya samaki ni ya kutosha kinoma. Leo anataka kumuonyesha mume wake kwamba bado yuko vizuri kwenye kupika. Lakini wakati anaendelea kuandaa viungo hivi, mara ghafla akajikata. Sasa hii inamfanya apige kelele mpaka mume wake akasikia huko. Ni nini iko? Nimejikata. Basi Lex alikimbia na kuja kumwangalia haraka jikoni. Basi hapa alichokifanya ni kumpatia huduma ya kwanza, lakini hii inakuwa ni moja ya sababu ambayo inamruhusu Lex kuja kumtafutia mpishi, kwani tayari swala la mapishi linakuwa ni changamoto sana kwa mke wake. Basi asubuhi hii hapa Yolanda na mawazo kishenzi yani. Hai, nilikuwa nafikiria swala ambalo tulijaribu kudiscuss kuhusiana na mambo ya mpishi. Najua sana kuhusu ambavyo wewe unaipenda sana hii familia. Najua kama naipenda. Ndio, ni kweli hata mimi naipenda pia. Lakini kama utaona mpishi wa kike hafai, basi niruhusu nilete mpishi wa kiume. Na atakaa muda ambao utaona uko sawa sasa kuingia jikoni. Vipi hiyo? Unaionaje hiyo? Ah, ni nzuri. Sasa hapa ni kwamba wasiwasi wa Yolanda ni kuja kuletwa hapa mtoto wa kike awe kama mpishi. Lakini Rex ametaja mtoto wa kiume na Yolanda amekubali. Hii ni habari njema sana kwa Yolanda, kwani anaona mume wake hatopata sababu ya kuwa na mwanamke mwingine ambaye atakuja kuwa hapa mpishi. Kama kawaida amemletea taarifa tena rafiki yake hapa na kumwambia kwamba amechagua kuwa na mpishi wa kiume. Mpaka pale ambapo nitaona niko sawa kuingia jikoni nitaingia. Unafikiria nini? Oh, hiyo ni nzuri zaidi. Yaani hilo nimelifurahia kabisa. Huyu ni rafiki yake naye ameunga mkono swala la mpishi wa kiume kuingia pale katika ile nyumba. Basi hawa wote walionekana kulifurahia wazo la mwanaume kuja kuwapikia katika ile nyumba. Leo bwana Yolanda akiwa yuko nyumbani, mlango unabishwa. Kwenye kamera za mlangoni zinamuonyesha mwanaume fulani hivi akiwa anachungulia. Basi Yolanda alichokifanya ni kwenda kufungua mlango kuona nani anayebisha hodi. Sasa anafungua mlango anakutana na mwamba fulani handsome kinoma. Basi wanasalimiana pale. Jina langu ni Kelvin. Mume wako aliagiza mtu wa kupika kwa muda. Oh, sawa. Ndio, ni kweli. Nilikuwa nakutarajia. Ingia ndani. Basi amemkaribisha ndani tayari na kumuuliza kama anaweza akatumia kinywaji chochote. Lakini mwamba akasema hapana, niko sawa. Huyo anaitwa Kelvin. Sasa kitu ambacho kinakuja kumshangaza ni kwamba Yolanda hakutegemea mpishi wa aina hii kabisa. Basi akawa anashangaa na kumuuliza maswali mengi. Imekuwaje kuwaje wewe umekuwa mpishi? Akaniambia kwa nini mama unaniuliza hivyo? Mimi sitegemei wanaume kama wewe wanaweza wakawa wapishi. Ah, ni kitu tu ambacho ninapenda. Mama yangu alikuwaga ni mpishi. Mimi kipindi ni mdogo sana alikuwa kwenye mgahawa. Kwa hivyo ilinifanya nipende kupika na huwa anafurahia sana mtu akipenda chakula changu. Oh, samahani sana kuhusiana na mama yako. Lakini hii imenishangaza. Unaonekana ni mzuri sana alafu kazi unayoifanya sijategemea. Basi huyu mwamba alimpanga kishenzi Yolanda na kumwambia kwamba hii kazi anaipenda kinoma. Basi ndio hivyo, kazi ilibidi ianze leo. Sasa Lex huyo hapa anarudi kutoka kazini, anapokelewa na mke wake. Na cha kwanza alichoulizia, anaulizia uzuri wa mapishi wa mchizi aliyeingia kama mpishi. Oh, anapika vizuri sana, anajua sana. Nafikiri chakula chake utakipenda. Sasa hapa ndio anapata chakula cha pamoja na mchizi Rex anakionja kile chakula ni kitamu kishenzi. Basi anamsifia sana mpishi, na huku Yolanda anaenjoy chakula sana, kitu ambacho anajiuliza kwa nini wanaume wanapenda kupika na kwa nini wanaume ndio huaga wanapendwa katika mapishi. Hata ukiangalia hoteli nyingi wapishi ni wa kiume. Basi hapa sifa zote zinaenda kwa mchizi Kelvin. Leo Kelvin yuko hapa jikoni anaandaa vitu sawa ili aanze mapishi. Sasa wakati yuko anaendelea kuandaa vitu, anashuka Yolanda. Yolanda kumbuka ni kama fulani hivi alishachanganyikiwa na umchizi, akimuona bodi lake kuna namna fulani anamuwaza. Basi hapa akawa anamtazama kwa mbali, kitu ambacho mchizi hajui kabisa. Sasa kuna namna anamtamani kishenzi umchizi, yaani anatamani kabisa huyu mwamba aende akaichape hapa. Sasa mchizi anakuja kugeuka hivi, Yolanda alikimbia kishenzi yani, na hapa Kelvin hakufanikiwa kabisa kumuona. Basi huku chumbani anawaza kuna kitu nakiona kuhusu huyu mwamba Kelvin, anaonekana ni mzuri sana, ameanza kabisa kunichanganya mimi, mwili wake jinsi ulivyo. Basi Yolanda ameshachanganyikiwa na akili yake imehama kabisa, anawaza siku moja hata wapinduane na Kelvin. Basi anawaza mpaka anashikashika kiti akiwa anatamani kuwa angekuwa anamshika Kelvin. Mtoto yuko hoi tayari, anajirusha kitandani akiwa anamuwaza Kelvin kabisa yani. Yaani yeye mpaka sasa kosa anaenda kulifanya yeye ambalo alikuwa analihofia angelifanya mume wake. Sasa hapa ndo unaona mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu bwana. Ngoja tuone inakuwaje.
Je, Kelvin ataichapa au inakuwaje? Ngoja tuone. Sasa hapa Kelvin anaonekana ni kijana mstaarabu kinoma, amekuja kumbishia hodi hapa, anafungua mlango. Yolanda akili yake haiko pale kabisa. Kelvin amekuja kumuuliza Yolanda ni chakula gani anatamani kula ili aweze kukipika mchana, lakini wakati anamuuliza akili yake tayari ishahama, yaani yeye anamtamani tu Kelvin na Kelvin ni kama haelewi. Basi Yolanda anamwangalia Kelvin hata kusikia, hasikia anachoambiwa. Hey madam, basi hapo ndio anashtuka mzee, uko sawa kweli? Ah, kuna hali fulani najisikia siko sawa. Okay sawa, ngoja nikupikie supu hapo, waga ni nzuri sana na inakuwekea afya nzuri, pole sana. Basi hapa Kelvin anavyoonyesha kumjali Yolanda ndio kitu kinamvuruga kabisa, kinazidi kumchanganya kinoma. Sasa huku leo Yolanda anaingia mpaka jikoni, anaangalia chakula alichokipiga Kelvin, anatazama akiwa na tabasamu kishenzi, yani kitu ambacho Kelvin yuko nyuma anamtazama jinsi mtoto anavyochanganyikiwa na mapishi yake. Sasa Kelvin anasogea, baada ya kusogea tu mtoto anageuka, wanagongana. Oh samahani, umenishtua, sikujua kama unakuja. Oh samahani mama, unajua wewe nikimwona mtu anafurahia chakula changu nilichokipika huwaga nafurahi sana, najisikia vizuri. Basi Yolanda anachekacheka hapa, anamsifia kishenzi Kelvin. Kelvin anashukuru tu, akamwambia asante mama, asante kwa kupenda chakula changu, huwa nafurahia sana mtu akipenda chakula changu. Basi hapa Yolanda anazidi kuchanganyikiwa tu, cheki jicho analompiga Kelvin. Hapa Yolanda anatamani aende akamguse Kelvin hata kidogo tu. Usiku huu hapa mtoto kutu umempanda kinoma, anataka kidogo aguswe, lakini Rex anaguswa, anakataa kabisa, anasema amechoka kinoma, wasifanye leo. Sasa hii kukataliwa na Rex, ili swala linampa wakati mgumu sana, kwa sababu mtoto kutu imempanda na inatakiwa kunwe kama kawaida yani, lakini ndio hivyo, mume wake hataki kabisa kumgusa, anajifanya amechoka kinoma. Asubuhi hii hapa Yolanda amenuna kishenzi kwa kitu ambacho alifanyiwa na mume wake jana. Habari yako, mpishi yuko wapi? Mwangalie jikoni. Sasa majibu anavyoyatoa yanamshangaza sana mchizi. Basi hapa akaamua kumwacha zake mke wake na kuamua kuondoka. Huku kwa rafiki yake anakuja ana mawazo kishenzi. Rafiki yake anamuuliza shida ni nini? Yolanda anasema hapana, niko sawa. Hapana, najua na kujua vizuri sana hiyo sura. Kuna tatizo gani? Naomba uniambie. Ah, ni kuhusu Lexi. Hajali kabisa kuhusiana na mimi. Yaani huwezi amini kabisa. Swala la sex limekuwa ni mtihani sana. Yaani hataki kabisa kunigusa. Ni kitu ambacho kinaniwazisha sana. Toka mpishi amefika, kitu ambacho anawezaga kufanya ni kula na kulala tu, ila kunigusa hata hana muda. Hapana, usijali, vuta subira. Unaweza ukakuta ni sababu za kazini, anapata wakati mgumu pengine. Wewe mvumilie tu, huyu ni rafiki yake mzuri sana. Mara nyingi amekuwa akimshauri na kumshirikisha vitu vingi. Sasa sijui ni kwa nini watu ambao hawajaoa au kuolewa ndio waga wanakuwa washauri sana wa hivi vitu vya ndoa. Kila siku Yolanda anajaribu sana kumshawishi mume wake ili hata aiguse, lakini anashindwa. Hapa huyo hapa analeta manjonjo kinoma, lakini mwamba yuko bizi zake na simu, yaani hana muda kabisa wa kutoka kumuona mchumba wake anataka nini. Basi anajirudisha mguu, lakini mwamba yuko na cheka zake na simu. Moja kwa moja anachukua zake laptop ili aanze kufanya kazi. Mpenzi wangu, ni nini unataka kufanya? Ah, niko nafanya maandalizi ya karatasi ambazo natakiwa nizifanyie kazi kesho, lakini mimi nilifikiria tungeweza kuwa tuna kitu katikati tunafanya hapa. Kitu gani unafikiria tungekuwa tunafanya sasa? Kitu ambacho ni muhimu. Kitu gani kinaweza kuwa muhimu zaidi ya kazi ambayo naifanya inayotupatia pesa? Lex, kwani shida yako ni nini? Kila wakati ni kazi, kazi, pesa, pesa tu. Hivi unajali kuhusiana na mimi kweli? Sasa hapa nalalamika, afu Rex hataki kuendelea kusikia makelele, akaamua kuamsha zake. Hii kitu libaki inamuumiza sana Yolanda. Yolanda haelewi changamoto ni nini ya mume wake sasa hivi amebadilika. Toka tu mpishi ameingia pale, hali ya maisha yamebadilika sana kinoma. Mawazo na maisha anayoyapitia Yolanda yanampelekea mpaka kuanza kunywa pombe, kitu ambacho mwanzoni hakuwa hivyo kabisa. Sasa leo wakati napata mvinyo hapa, mawazo yanampeleka mbali sana. Sasa unajua zinashuka chini. Nafikiri mdomo wa chini ndio ulihitaji kula chochote baada ya mdomo wa juu kunywa. Basi mrembo Yolanda akaanza kumfikiria Kevin kishenzi, yani akili yake yote tayari imeshahamia chini, hana chochote anachofikiria juu mzee. Siku hii alilewa kishenzi, akaanza kumuita Kelvin, akili yake iko mbali kinoma na ameshindwa kujicontrol, kumbuka ana kutu. Sasa Kelvin anakuja kwa sababu ameitwa, anakuta Yolanda yuko hapa kimahaba kishenzi, yani ni kwamba akili yake tayari inamfikiria Kelvin wafanye jambo. Kelvin kijana jenzia akaamua kufanya yake, ilibidi ambebe mzee. Hapo mambo yakaanza, mambo ya wakubwa, mambo ambayo siwezi nikayaelezea hapa, pengine kuna watoto wanasikiliza hii, ila ndio hivyo, dalili zinaonyesha ni mambo ya mipinduko hivi taratibu, wamepelekana mpaka kwenye meza mzee. Hiki ndicho mara nyingi sana Yolanda alikuwa akikitamani, lakini mara ghafla tunamwona Kelvin akitoa simu mfukoni na akaahirisha kabisa kuendelea na tukio lile pale. Sasa amemwacha Yolanda peke yake, lakini anakuja kurudi, mtoto mzuri ameingia ndani na akashindwa amfuate vipi. Basi hapa anawaza ile simu kama imempotezea muda hivi, angeichapa kishenzi, yani ni kitu ambacho pengine alikuwa anatamani kinoma. Sasa anafanyaje ili kuipata? Kwa sababu huyu mrembo pengine hatolewa tena. Tuone plani yake ni nini. Huku tunamuona Yolanda akilia kishenzi, yani ni kama anajutia hivi tukio fulani, pengine anajutia tukio alilofanya kwa Kelvin, lakini pia pengine analizwa kutokana na matukio yanayoendelea kwenye ndoa yake. Kumbuka anampenda sana mume wake, lakini mume wake amebadilika sana hizi siku za karibuni. Sasa leo hapa Yolanda akiwa amepumzika zake hapa, Kelvin anakuja kama anamgusa hivi, kitu ambacho kinamshtua Yolanda. Yolanda anamwambia mbona bado uko hapa? Nilijua ni siku yako ya mapumziko. Ndiyo mama, ni siku yangu ya mapumziko, lakini Nimeona nibaki kwa sababu nimesikia bosi amesafiri. Sasa nani wa kukupa kampani? Ilibidi tu nibakie mimi. Nisamehe kama nimekosea. Ah, ni sawa, wala usijali. Lakini pia tunaweza tukamalizia kitu ambacho tulikuwa tumekianzisha mama. Hapo Yolanda akashtuka. Oh, nilikuwa naenda kuongelea hilo swala. Sikia, samahani, ilikuwa nimekosea tu. Samahani sana kama nitakuwa nilikupa hisia tofauti. Sasa hapa ni kwamba Yolanda anajaribu kumueleza kwamba lile lilitokea alilifanya vile kwa sababu alikuwa amelewa, lakini kwamba mchizi Kelvin yeye alilihitaji kwa hamu kinoma yani. Ah, sikia mama, unajua mara ya kwanza tu naingia hapa niliona kabisa kuna kitu fulani ambacho unacho ndani yako juu ya mimi. Ah, hapana Kelvin, kuna namna ambavyo labda unisoma vibaya, unatakiwa uachane na hilo kabisa. Sikia madam, yani najua wewe unanihitaji kinoma yani, na mimi nitakufanya vile ambavyo hujawahi kufanywa. Jitahidi tu kukubali hapa. Kelvin, Kelvin, hemu achana na huo ujinga kabisa. Kuanzia sasa natakiwa ufikirie kichwani hapo. Sasa Kelvin akaanza kucheka, ni kama anajiamini hivi, akamwambia Yolanda, unatakiwa uelewe kitu ambacho nakihitaji lazima nikipate, na wewe ndio wa kutuliza kichwa na ukubaliane na mimi. Oh, sasa kumbe iko hivyo. Siku mume wangu akifika, hakikisha umebeba mizigo yako na umeondoka. Sasa hapa kuna namna fulani hivi Kelvin alikosa uvumilivu na akataka kumfanyia drama Yolanda, kitu ambacho Yolanda hajui chochote kilichofanyika hapa hiyo siku, na Kelvin anaonekana kujiamini kishenzi yani. Basi akaondoka hapa akiwa anacheka. Leo Yolanda anatoka ndani anakuta video yake ya Malavidavi akiwa na Kelvin ile siku iko inachezwa kwenye TV. Hapa ndio anachanganyikiwa zaidi. Kumbe Kelvin bwana, ile siku alikuwa na rekodi mzee. Vipi, inaonekanaje hiyo? Sawa, sikia, nataka uvute pumzi kidogo yani na ufikirie pale ambapo mume wako ataijua hii atasema nini. Ukweli ni kwamba sio mimi ambaye nitaondoka katika hii nyumba. Sasa hapa Yolanda akachanganyikiwa kishenzi yani. Anauliza kwa nini unafanya hivi? Swali lirudi kwako. Kwa nini unajifanyia wewe hivi? Sio mimi tena. Sikia mrembo, na kuomba ukubali ninachokitaka, afu mambo hayatakuwa makubwa wala nini. Sasa hapa Yolanda ndiye anachanganyikiwa kinoma. Siku mume wake akiona hii video, basi ndio ndoa yake imeharibika kabisa. Afu huwezi amini mwamba Kelvin anatamba kishenzi hapa. Ni kama ni mchongo hivi fulani yeye ameupanga. Huku kwa rafiki yake Kesi amekuja kulalamika kwamba ameisha, amechanganyikiwa kishenzi yani. Siku mume wake akiona hiyo video, basi ndio ndoa yake imeishia hapo hapo. Hapa wote wamechanganyikiwa kinoma. Kama kawaida leo mume wake amesharudi, wako hapa mezani wanapata chakula cha pamoja, lakini kama ilivyo kawaida mume wake haachi kabisa kusifia chakula cha Kelvin. Leo anasifia kishenzi hapa chakula. Mara ghafla Yolanda anaongea kwa sauti ya juu sana, amu sitaki kusikia. Sasa mume wake anashtuka na anauliza nini shida. Inabidi Yolanda ashtuke aone kama hayuko sawa hivi, akasema hapana, nisamehe kidogo. Ni kwamba Yolanda anachanganyikiwa na matukio ambayo anafanyiwa na Kelvin na hataki kumsikia tena yani, ila mume wake ndio aelewe kinachoendelea. Leo Yolanda aliamua kutaka kuongea na mume wake na kumuomba hapa. Sasa jamaa ni kama hana time hivi, akamwambia sitachukua muda mrefu sana kuhusiana na wewe. Okay, nakusikiliza, ni kitu gani nataka kuzungumza? Ni kuhusu huyu mpishi, kwani muda tayari anaweza akaondoka bana, mimi niko tayari aondoke. Oh, lakini bado ninapenda ambavyo anapika na ataondoka wakati ambao ni muda sahihi. Lexi kuna kitu kama anakiwaza hivi, sijaelewa, maana kuna namna anamtetea sana mpishi, ila hajui kama pia anaweza kaa na haribu ndoa yake. Sasa hapa Kelvin amebaki akimtesa kisaikolojia sana Yolanda. Yolanda anashindwa afanye nini, kwani hana sauti hata kwa mume wake kuhusiana na huyu mpishi. Basi mpishi amempa siku 2 tu za nyongeza ya kufikiria kama akubali alale naye au video zifike kwa mume wake. Basi Yolanda ndoa yake imeingia matatizo kishenzi yani. Hapa analia tu mara nyingi sana, anafikiria sana kuhusiana na huyu Kelvin, kwa nini yote haya yanayafanya. Sasa anakuja huku kupata mawazo kutoka kwa rafiki yake. Rafiki yake anamwambia kwamba kama hawezi kulifikisha ile swala kwa polisi, kwa nini wasiombe wampe pesa kiasi chochote anachohitaji ili Kelvin aachane kabisa na huu mpango wake. Sasa ndo hivyo, Yolanda atafanyaje kuipata hiyo pesa ambayo pengine Kelvin atahitaji? Wewe tuangalie, tuendelee kuona hapa. Yolanda leo ameamua kujipanga ili aweze kumdanganya mume wake kitu chochote ambacho kinaweza kikasababisha atoke kwenye haya mawazo, lakini mume wake naye anakuja hapa akiwa na mawazo kama kuna taarifa fulani ameipata kwenye simu. Yolanda anauliza tatizo ni nini? Ah, nimekuwa na taarifa mbaya kutoka kwenye simu. Yaani huwezi kuamini, Maria ana mahusiano nje ya ndoa yake, halafu ni jirani yao tu, na hiyo kitu inaonekana imeenda kwa muda mrefu sana, Mungu ndiye anayejua. Sasa hii taarifa inamfanya Yolanda akae vizuri mzee. Maria kweli kweli, na mimi sijaamini kama ambavyo wewe hujaamini, kwa sababu walikuwa wanaonekana wanapendana kishenzi yani. Sasa Lexi anaonekana na hasira kinoma kuhusu mdogo wake ambaye amemchiti mume wake. Maneno anayoongea hapa Yolanda yanamuingia kwa sababu anajua na yeye nini anaenda kukifanya hivi. Kama hizo video akizipata, kilichotokea ni hiko hiko kwa Maria. Sasa Lexi anafoka kishenzi hapa, baby baby, haiwezi ikawa sisi, usilalamike vyote hivyo na kuahidi mpenzi wangu. Yolanda ilibidi amtulize sana Lexi, lakini Lexi anaonekana ana hasira kishenzi na hilo swala. Sasa vipi akipata mpenzi wake ndio amemchiti? Anaweza akanyonga. Ili swala linamuogopesha sana Yolanda. Sasa hii ni siku ambayo ni ya mwisho katika zile siku 2 alizopewa na Kelvin anahitaji mzigo leo hii. Basi Yolanda mapema tu akataka kutoroka, lakini akakuta mlango umefungwa. Hapo Kelvin Yuko nafungua anazichezesha hapa. Eh? Ulitaka kutoroka sio? Hapana, nilihitaji, nilijua umelala. Nilihitaji nisikusumbue kabisa. Kelvin, naomba usinifanyie hivyo. Niambie basi ni kiasi gani unahitaji nikulipe ili uniache huru. Hivi wewe mshenzi unahisi kila kitu ni pesa eh? Nilichokihitaji sio pesa. Kama ningekuwa nahitaji pesa ningekuambia mapema tu. Ninachokihitaji inabidi ukubali. Sasa huwezi amini, Kelvin alianza kumbeba juu juu mzee. Hapa ni anataka kama kumbaka kabisa. Yolanda anapiga makelele kishenzi. Bahati nzuri mlango ulibishwa wakati tukio halijakamilika. Hapa ikabidi wazuge mzee. Anaenda kufungua mlango, mara anaingia mtoto mwingine hapa, wanakumbatiana kishenzi. Huyu ni wifi yake mume, ndiye aliyeokoa tukio Yolanda asibakwe. Basi wamekumbatiana kishenzi hapa, Kelvin akiwa ameshindwa kukamilisha tukio lake na akiwa pembeni hapo anawatazama. Oh, huyu ni mpishi wetu anaitwa Kelvin. Sawa. Sasa hapa ukweli ni kwamba Kelvin ni handsome kiasi kwamba akamchanganya tena na huyu dogo. Huyu anaitwa Ani. Wajaribu kukaribishana pale, lakini Ani alishachotwa kiakili mzee na Kelvin. Huyu mwamba sio ana dawa. Sasa hapa tayari amekaribishwa ndani yani. Huku ndani anaanza kutaka kuuliza details za Kelvin, kitu ambacho kinamshangaza sana wifi yake. Sasa anaanza kuzungumza ukweli. Ah, ni mzuri, siwezi nikasema nimempenda, lakini ni mzuri sana. We hemu acha ujinga, yaani umefika leo leo tu ushaanza kumpenda huyu mwanaume. Sasa Kelvin alivyo mpumbavu tayari kashajua hapa kinachoendelea, akaja kumfuata chumbani hapa kutaka kumkaribisha chakula. Nimetaka kuja kukuambia chakula kipo tayari. Oh, asante, ngoja niende nibadilishe nguo afu na kuja kula. Basi aka katoto kaani nako kamemwelewa sana Kelvin, kamemwelewa kishenzi yani. Basi nako kameanza kumsifia msosi wake, akaamini kabisa kula ule msosi, kuona Kelvin ndiye ameupika. Basi kanachanganyikiwa kishenzi. Leo kapo na kaka yake hapa hapa, nia ya kuja mjini ni kuja kupata kazi na kutafutiwa kazi na kaka yake. Basi kaka yake akamwahidi kwamba atapata kazi hivi karibuni na ajiandae kwa lolote. Basi Kelvin huku anaendelea na mapishi tayari, yani ameshaanza kutaka kuleta mitego. Basi kanaanza kuwa anamkumbatia kumbatia Kelvin akiwa anaendelea na mapishi, leta njonjo nyingi sana, na Kelvin tayari alishaona hapa ni pakubutua tu hapa. Baada ya mapishi ni mpishi kumla mtu ambaye alikula chakula. Ndio hapo tunaona tayari wapo kitandani mzee, malavidavi yanaendelea. Lakini ukweli ni kwamba Kelvin sasa inaonekana hapa hajachelewesha, lakini kuna namna pengine amevutiwa na huyu mtoto. Cheki makisi kinoma yanaendelea hapa hapa kitandani, mwendo ni hatari. Kelvin kashajipatia tunda mapema tu, hana muda wa kupoteza. Sasa kumbe wakati wapo hapa kitandani, Yolanda alichukua video bwana, na ndo hapa tunaiona akiwa anamuonyesha rafiki yake. Ha, wow, umewezaje wezaje wewe? Ah, wewe mimi na akili. Kwanza nilitumia akili sana, nikasema hapa na mimi nikupata video yake ambayo itanipa ushindi. Sasa ni kitu ambacho kimemfurahisha sana rafiki yake. Naona wanaenda kushinda, kwani sasa hivi nao wana video ya yule mchizi ambao atakapoiona mume wake basi atamfukuza kwa kumaindi kwamba mchizi amekula mdogo wake. Sasa hapa huwezi amini, anakuja kumuonyesha ile video Kelvin, lakini mzee Kelvin anaonyesha kama hana wasiwasi vile, video haimtishi wala nini. Akamwambia hivi, kwa hiyo niambie sasa unataka nifanye mpango gani? Yolanda akamwambia mimi sitaki kitu kikubwa, ila ninachokihitaji ni uachane kabisa na maisha yangu, achana kabisa na familia yangu, yaani usijaribu tena kurudi kwenye familia yangu mimi. Oh, familia hiyo nitakubaliana nayo, lakini kuhusu Ani siwezi kabisa. Sikia wewe, nimekuambia achana na familia yangu, kaa mbali kabisa na Ani, siwezi nikaachana na Ani. Sasa hapa Kelvin alipaniki. Kelvin bwana, inaonekana amedatishwa na penzi la Ani, amempenda kweli yani. Sasa mwamba akamwambia video ambayo umerekodi nenda kamuonyeshe mume wako, lakini swala la Ani liondoe kabisa katika akili yako kwamba nitaachana naye. Basi Yolanda anawaza kwa nini huyu mshikaji anajiamini hivi, hajui ni nini kinaendelea. Sasa leo kaka mtu anamuita Ani, Ani yuko mbali haitiki wala nini. Mara ghafla anakutana naye, anamuuliza ukuwa wapi, mbona nakuita muda mrefu? Ah, nilikuwa tu nje hapo, kuna nini? Oh, sasa unatakiwa ujiandae hapa, kesho unatakiwa uende Abuja. Sasa hapa ni kwamba Ani anapewa taarifa ya kuhama mji ule pale, kwa hiyo anaenda mbali sana na Kelvin na penzi ndo limekolea. Yaani mtoto Ani aligoma kabisa, akasema mbona imekuwa ghafla, sijajiandaa hata kujiandaa. Wewe si ndio ulikuwa unahitaji kazi na ulikuwa unataka kuondoka hata muda wowote wewe, mbona unataka ujiandae? Hapana. Sasa vijisababu vya Ani havieleweki kabisa yani, ila ukweli ni kwamba anataka kuspendi penzi la Kelvin, ye mwenyewe kaenjoy kishenzi yani, hataki kazi tena yani. Sasa Yolanda alichokifanya ni kumpigia simu mume wake na kumwambia ukweli mzee kwamba Kelvin anampenda sana Ani na ndio chanzo cha kukataa kazi, kitu ambacho kikamkasirisha sasa mchizi. Basi amerudi hapa nyumbani na hasira, anaulizia mpishi yuko wapi? Ametoka nje na Ani naye ametoka pia. Sasa mwamba inaonekana amechanganyikiwa kinoma yani, anamtafuta kweli mpishi ambaye ni Kelvin. Basi mchizi hapa ameingia kwenye dimbwi la mawazo kishenzi yani, hajui hata afanye nini, ni maamuzi gani ayachukue. Usiku kabisa ameshindwa kulala. Yolanda anakuja kushtuka na mkuta mume wake yuko macho, anamuuliza shida ni nini? Ah, ni vitu vya kawaida, ni kazini huko kumekuwa na changamoto, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi Yolanda akambembeleza mume wake taratibu kinoma. Lexi leo yuko nyumbani anafanya kazi, mke anaomba ruhusa ya kutoka, kitu ambacho Lexi hakumkatalia kabisa, akamruhusu aondoke tu. Basi wakagana fresh yani. Baada ya kuondoka tu Lexi akasimama, basi akawa anamuita Kelvin kwa nguvu kishenzi yani, Kelvin nisikilize, Kwa makini sana. Sikukuhitaji kutoka kimapenzi na mdogo wangu Ani. Kitu ambacho nilihitaji ni wewe umpe mke wangu mimba. Sasa ni nini hiki unafanya? Sikuelewi kabisa. Na sasa nikuambie kitu vizuri, hii kazi ulionipa siwezi nikaifanya kabisa. Hey, sikia, mimi sijali kama unaweza au hauwezi, na ni kwa sababu nilikupa mkataba na ilitakiwa ufanye sawa kama ambavyo tulikubaliana. Sasa hapa ni kwamba huyu mchizi Lex ana changamoto ya kumpa mtoto wa kike mimba na hakuwahi kumwambia mke wake kama ana tatizo hilo. Alichokihitaji ni mtu ambaye anaweza akampa mimba mke wake, halafu changamoto ya mtoto iwe imeisha. Basi ndio kumtafuta huyu mchizi, na huyu mchizi ameshindwa kuifanya kazi, akaona atoke kimapenzi na mdogo wake Rex, kitu ambacho kilimchanganya kishenzi yani. Sasa walianza kupigana, wameanza kupigana hapa. Yolanda tayari anarudi, anawakuta huko wanapigana kishenzi na anawaamulia. Basi inabidi aanze kuuliza tatizo ni nini, ni nini kinaendelea kati yao, ni nini kinaendelea kati yenu? Kelvin, niambie ni nini kinaendelea. Sasa hapa Lex hawezi kusema chochote. Kelvin amebananishwa hapa, aseme ni nini tatizo lililopo hapa, kwa sababu alinihitaji niingie katika chumba chako nikupe mimba, kwa sababu yeye ana kansa ya kizazi. Yolanda alipigwa na butwaa kuhusiana na hizi taarifa, akamgeukia mume wake. Lex anaona aibu kishenzi hapa, sikuweza kufanya hivyo na siwezi nikafanya hivyo kwa sababu nilimpenda huyu mtoto. Sasa hapa Ani naye akaanza kuona aibu. Yolanda machozi yanamtoka mzee, haelewi ni nini kinaendelea. Mpenzi wangu, sikuweza kukuambia kama nina kansa ya kizazi, lakini nitafanyaje? Na kupenda mke wangu kuliko maisha yenyewe. Yolanda akiwa amechanganyikiwa, basi ndo tunaonyeshwa huku jinsi ambavyo ilikuwa mpaka Kelvin kuingia katika ile nyumba. Mchizi Kelvin ni mtu wa mazoezi. Hapa alikuwa katika jimu anaendelea na mazoezi yake kama kawaida yake. Tunamwona Lex akiwa ameingia hapa jimu na anamshtua Kelvin, na hapa ndio anampa huo mchongo wa kwenda kumpa mimba mke wake, afu akishampa mimba yeye aendelee na maisha yake na atamlipa, na ukaandikishiana kabisa mkataba. Na pia kwa kuwa anajua kupika ni kitu ambacho kitamvutia sana mke wake, na ndiyo sababu iliyofanya aweze kupitia humo humo ambapo atapata mtoto mke wake. Basi na hayo ndio yakawa makubaliano. Process ya kufanya mke wake akubali mpishi kuingia pale ndani haikuwa rahisi kama ambavyo tuliona mwanzoni, na hapa ndo tunakuja kuona mchizi alikuwa anajaribu kufanya kila njia kuharibu chakula tu, kumbe ndio alitia chumvi nyingi sana kwenye msosi aliokuwa anapika Yolanda kama tulivyoona mwanzoni vile. Basi tunaendelea kuwaona, kumbe hata hapa nyumbani walikuwa wanaendelea kupeana maelekezo mzee, namna ya kufanya ili mchizi yale tunda la mke wake. Ni roho ngumu kinoma yani. Ni kwa nini hukuwahi kuniambia mpenzi wangu? Pengine ningekuelewa. Kwa nini hukuniambia? Yolanda anauliza maswali hayo kwa uchungu kinoma. Basi mchizi Lex aliona kulia na kuomba samahani sana ndio ataokoa maisha ya penzi lake, lakini njia aliyoifanya ni kweli kwamba alikosea, hakutakiwa kufanya vile. Angemweleza tu mpenzi wake ukweli. Kama hahitaji kuishi naye basi angeachana naye tu, sio kila unayeanza naye safari basi utamaliza naye safari. Basi mrembo alichanganyikiwa hapa Yolanda na kumlaumu sana mume wake, kumwambia kwamba ulinichukulia tu kama kitu na hukuniona ni mtu wenye thamani, na ndio maana ulitaka kuuza utu wangu kwa mtu mwingine ambaye pengine sifahamiani naye kabisa. Ili swala linamfanya Yolanda apate hasira kabisa na kuamua kuondoka katika nyumba yake. Rex anaishi maisha magumu sasa, mke wake hayupo. Basi huku anakuja kumuomba samahani sana mke wake, lakini mke wake Yolanda hataki hata kumsikia, yani hataki kabisa hata amguse, kwa sababu vitu alivyomfanyia ni vitu ambavyo vimeshusha thamani yake sana. Mchizi alilia kinoma akiomba samahani, lakini kilichofuata ni kufungiwa tu mlango na Yolanda kuamua kuingia ndani. Kama kawaida, mpambanaji hachoki, akichoka basi amepata. Amekuja tena kwa rafiki yake, basi hata ili aweze kuzungumza naye ili amwombee msamaha, lakini rafiki yake naye anamshambulia Lex kumwambia ulichokifanya sio sahihi kabisa, na hapa akiniona niko na wewe basi italeta ugomvi mwingine. Ila ndio hivyo, mchizi alipiga magoti mpaka kwa rafiki yake ili aweze tu kusamehewa. Huwezi amini, mpaka Kelvin alitumiwa ili kumwomba msamaha Yolanda, lakini Yolanda haelewi kabisa. Kelvin anasema basi wa kulaumiwa ni yeye ambaye alikubali huo mchongo, lakini ndio hivyo, Yolanda maamuzi yake bado yako juu sana, hataki kumsikiliza mtu yoyote mzee. Lex sasa ameshakata tamaa, yuko nyumbani mpweke kishenzi yani, lakini leo anashangaa mlango unabishwa na anayekuja kuingia ni mpenzi wake Yolanda. Sasa Yolanda moyo wake umerudi nyuma, anaona bora arudi kwa mpenzi wake, hasira imeisha na picha yetu ndio inaisha hapa. Mapenzi yanaweza kukufanya ufanye kitu cha ajabu ikiwa tu unajaribu kutengeneza furaha, lakini pengine kumbe ukaharibu, na ndicho alichokifanya Lex, akiamini anajenga kumbe anabomoa. Lakini mapenzi ya kweli hayajifichi bwana, mtu akikosea msamehe na mambo yaendelee. Ndicho alichokifanya Yolanda. Asante kwa kupenda picha hii hapa, najua umeipenda na usisahau kusubscribe.